Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina la kipindi ni Africa TV imepita hapa. Hapa maeneo gani?
Hapa maeneo ya Kigogo Fresh
Kigogo Fresh.
sokoni,
Africa TV imepita hapa maeneo ya Kigogo Fresh sokoni. Mimi naitwa Maulid Ali Maufundi the Little Fun Guy. Kuanzia kipindi maskari ya Kobe Mpui Mende Mkasema Nyole mpaka Mpanda, janja la kutafuta, jinga la kutumia, unaweza kaniita minyama uzembe, aka bado inaendelea. Nkulumile miyangu dinyenyenza nsosobwe nsosobwe, kulila kulondo kuvila kulondo asamdenye tojo, mkulu wa wakulu hapa. Niko na ndugu zangu hapa. Vile vile unaweza kaniita maamuma. Maana yake ninajifunza vitu vya kidini, ndio maana naitwa maamuma. Sijui kitu na ninataka kujua vitu vya kidini kwa sababu naitafuta Firdaus. Niko na shehe gani hapa?
maarufu Bwana Kijogoo, jina kamili naitwa Shukuru John Kawesa, mkazi wa Pugu Kigogo Fresh, kitongoji cha Dunda, mtaa wa Kigogo Fresh B.
Asante sana. Kuna vitu vinanitatiza vingi vingi sana katika masuala ya dini. Kwa hiyo naamini hapa nitapata msaada.
Sawa kabisa,
Sio kwamba kukuuliza ni kwamba unajua kila kitu, hapana. Unaweza ukawa hujui vitu vingi lakini unaweza ukawa hujui kila kitu, lakini mimi kuna vitu ambavyo nitavijua vingi kutoka kwako, kwa sababu hatufanani. Najua wewe una elimu kubwa zaidi ya dini kuliko mimi, si ndio hivyo?
sawa sawa kabisa. Na mimi sina elimu kubwa ya dini, ila nina upeo tu kidogo wa kile nilichokuwa nacho, naweza nikakitoa.
Naam. Sawa, kabla sijaanza hilo jambo ambalo linanitatiza mimi kichwani, inabidi kwanza niwaulize na watu wengine tujuane. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Idrisa Idali, mkazi wa Kigogo Fresh B.
Asante. Shekhe wangu huko unaitwa nani?
Mimi naitwa Kondo wa Mbangulu, mkazi wa Kigogo Fresh B.
Ndio. Kigogo Fresh B. Na ndugu yangu hapa
Bwana, mimi naitwa Saidi Salum.
Said Salum Bakhresa.
Yeah. Yeah.
Ah, kwa hiyo ni Said zile SSB ndo wewe.
Hiyo AKA yangu hiyo. Yeah, ndo mimi.
Ah, kumbe Bakhresa anakaa huko.
Lakini najua wewe uchangamfu wako ndio kufananisha na mtu mmoja.
Eh?
Uchangamfu wako ndio kufananisha na mtu mmoja, yani ulivyochangamka tu, yani sasa ushatupa fikra wewe ni nani.
Mi nani?
Kuna mtu mmoja anaitwa Mao msumbufu kwenye nani mle kwenye michezo.
Ah.
Si ndio wewe?
Ndo mimi.
Ndio maana tulivyokuona tu.
Ila mimi nimejitambulisha kama nkulumile miyangu.
Sawa, kila sisi
Dinyonyonza nsasabwe nsasabwe.
acha kuona fujo zako. Haya, karibu kwenye fujo.
Asante, asante. Ndugu yangu unaitwa nani?
Rajabu Saidi Asumani.
Rajab Said Athmani.
Asumani.
Huku mnakaa na Bakhresa. Si huyu hapa.
Yeah.
SSB.
Yeah.
Ah!
AKA yangu.
Bwana, nimefurahi sana kumuona. Unajua mimi namsikiaga tu. SSB, SSB. Na.
AKA yangu hiyo.
Aye KA.
Yeah.
Jina la ukweli kweli nani?
Naitwa Saidi Salum kama kawaida.
Ah.
Ila nitabalesa.
Ah, wanapokuita huku.
Yeah, nitabalesa.
Si unawatoa sana vijana huku. Jambo sio jambo, chukua buku hilo, jambo sio jambo, chukua buku mbili. Ndio wao leta Bakhresa. Sasa kuna jambo kidogo mimi linanitatiza. Unajua sisi binadamu sio wakamilifu, si ndio eh?
Ndio, ndio.
Unaweza ukawa una hiki na hiki lakini hiki huna. Kila mmoja na mapungufu yake. Hiyo ndio point yangu ya msingi.
Ndio.
Tunamkosea Mungu wetu kila kukicha. Kama Mungu angesema atuadhibu, sidhani kama kuna kiumbe ambaye angediriki kuvuta pumzi sasa hivi.
Kweli.
Tunamkosea makosa makubwa sana kila kukicha.
Kweli.
Kwa hiyo Mungu ni mwingi wa kusamehe, si ndio?
Sana. Ndio.
Kuna hija. Hija ipo kwa ajili ya kwenda
Kuhiji mama.
kuhiji, manake pia unaenda kutubu dhambi zako. Sio kwamba lazima ukatubie kule, unaweza ukatubu hata ukiwa nyumbani kwako.
Nyumbani kwako.
Sawa, lakini kuna kosa nasikia kama ili kosa ni kubwa sana ambalo kama ukifariki pasipo kutubu basi hausamehewi.
Ndio.
Hata ukifariki kama hujatubu hilo kosa usamehewi. Ni kosa gani hilo? Ndio ninalotaka kulijua.
Mimi bwana kusema kweli, yani elimu kubwa sina. Labda tumuulize ustazi. Maana yeye kidogo amezama mwenzetu.
Ndugu yangu wewe haujui kwamba ni kosa gani ambalo mtu kama ukifariki na haujatubu hilo kosa hausamehewi?
Mimi ninavyojua mimi ni ibada.
Ibada ni kosa?
Ina maana usipofanya ibada maana yake ni kosa nalo pia. Kwa hiyo usipofanya ibada.
Yaani kama ukiwa umefariki hujafanya ibada
Kama hujafanya ibada kosa hilo. Na ambayo huwezi kusamehewa maisha, sababu swala ndio kitu ambacho kinachoangaliwa sana.
ambalo usamehewi hata Ni kweli shehe wangu kwamba ukifariki bila kufanya ibada manake hilo ni kosa ambalo halisamehewi?
Ukifariki kosa, unaweza ukawa umefanya dhina, unaweza ukawa umemuua mtu kwa kukusudia, ukawa mwizi mwizi, umfikirii sana Mungu, fikra zako wewe zinakuwa zile za ajabu ajabu tu, yani za ovyo ovyo. Umeona? Hiyo nayo inachangia kwamba unaweza ukafa na ukawa nani yake kama hivyo unavyosema. Umeona bwana? Sijui wewe unaionaje hiyo?
Mimi ndo nipo katika kutafuta ukweli, niko naitafuta elimu ya akhera, na ndo maana nauliza kwa sababu sijui. Ustazi,
Huyo mwache bwana, kichwa chake kishapata moto.
wewe ni mwache.
Huyo kichwa chake kishapata moto sasa hivi.
Ngoja nimuulize huyu bwana hapa. Sasa ndugu yangu,
Naam.
swali langu umelisikia pale, kosa ambalo ukiwa haujatubu mpaka unafariki ni kosa ambalo hauwezi ukasamehewa. Ni kosa gani? Ndugu yetu pale amesema kwamba ni sala. Ukiwa hausali alafu hujatubu hadi unafariki, manake hilo ndio kosa ambalo huwezi ukasamehewa, kwa sababu yeye anasema tumeletwa ili tufanye ibada. Kuna kosa lingine ambalo unalijua au ndo hilo hilo sahihi?
Kosa nalolijua mimi hakuna. Na maana kosa ambalo unaolifanya Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa analeta makadirio, huyu kafanya kosa hili, je, nimsamehe au nisimsamehe? Unaona? Ila sijajua umefanya kosa gani.
Kwa mujibu wa dini kuna kosa ambalo ukilifanya na haujatubu hausamehewi.
Makosa yapo kama
Lipo moja ambalo hausamehewi kama hujatubu. Mengine unaweza ukasamehewa hata kama hujatubu, unasamehewa.
hilo linakuwa kosa hilo ni ushirikina, kumshirikisha Allah.
Takbir, hilo ndo kosa sahihi kabisa ambalo huwezi ukasamehewa kama hujatubu.
Samehewa.
Shirki.
Shirki. Ukimshirikisha Allah kwenye mambo hayo utapata mitihani.
Kwa hiyo shirki ndio kosa ambalo huwezi ukasamehewa.
Huwezi kusamehewa, huwezi. Naam.
Sasa kuna kitu kingine nataka kukijua.
Naam.
Nimewauliza baadhi ya watu lakini hawakunipa jibu ambalo sahihi.
Naam.
Kuna ile sala ya kusalia maiti ile, si ndio? Mtu anapofariki kuna sala anasaliwa. Kuna msemo anasema sali kabla hujasaliwa, si ndio? Unatakiwa uwe unafanya ibada manake, ila ukishafariki manake unasaliwa.
Yeah.
Ile sala ambayo unasaliwa, mtu ambaye amefariki anasaliwa, ile ina rakaa ngapi?
Ile inalaka 4.
Ile ina rakaa 4.
Za
Kwa ile manake ipo kama sala ya insha, maana insha si ina rakaa 4 pia.
Kwa hiyo insha haina tofauti na kumsalia mtu aliyefariki.
Amna, ile kwa tofauti ile, kwa sababu swala ile haina sigida, ni kuweka takbira tu za Allahu Akbar.
Rakaa ni nini kwani?
Rakaa.
Pengine tunaweza tukawa tunaongelea rakaa 4, rakaa 2, rakaa 3, alafu hatujajua rakaa ni nini. Kwanza tujue rakaa ni nini, alafu ndo tuanze kutafuta sasa rakaa zinakuwa ngapi kwa mtu ambaye amefariki. Rakaa ni nini?
Rakaa ni sijda moja.
Kusujudu, ile ndo rakaa. Kwa hiyo insha ina rakaa 4, manake tunasujudu mara 4 au mara 10.
Mara nne.
Kusujudu tunasujudu mara mbili mbili tunapoenda pale chini, si ndio? Kwa hiyo kama tukisujudu mara tukienda chini mara 4, manake tunasujudu mara 8, si ndio? Kwa hiyo rakaa zipo ngapi?
Zipo nne, ina sigida mbili mbili.
Aha. Insha ina rakaa 4. Kwa hiyo na kumsalia maiti pia rakaa zipo 4.
Tofauti wake ndo haina sigida ya kusujudu.
Lakini chini tunaenda.
Hatuende chini. Hatuendi chini, tumesimama.
Kwa hiyo hamna rakaa sasa, manake unapomaanisha rakaa ipo hamna. Mimi nataka nijue.
Hamna. Ina maana ni kusema Allahu Akbar takbira zile za Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar basi.
Takbira ndo ile Allahu Akbar, tunafunga Allahu Akbar. Sasa katika ile swala ya Idi,
Naam. Naam.
kuna takbira ngapi?
Swala hili kuna takbira kama saba.
7,
Saba, afu tunaenda sigida, tukirudi kuna 5 au 6.
ambapo jumla tunapata ngapi? 20, 20 na ngapi?
Ishi ina maana hapo
7 jumlisha 6,
7 jumlisha 6 13 hivi.
13. Asante sana. Nakurudia, tulia hapo hapo. Mzee wangu, Uislamu, nguzo za Kiislamu zipo ngapi?
Ziko tano:
Ziko 5. Mimi nataka kuijua nguzo ya kwanza tu ya Uislamu, ya kwanza ile namba 1.
kufunga.
Basi mimi nataka nijue moja tu, ya kwanza ni kufunga. Naitaka nguzo ya 5 ya Kiislamu.
Nguzo ya tano ya Kiislamu. Sio ya pili tena ya tano.
Ya 5 ya mwisho.
Kwenda hija.
Ipi?
Kwenda hija.
Kwa hiyo kuhiji ndo nguzo ya 5.
Ndio ninavyohisi mimi, lakini sina ujuzi.
Ya kwanza mzee amesema, umesema ya kwanza ni ipi? Kufunga. Ni sawa? Ya kwanza kufunga.
Ya kwanza. Mimi naona kama ya kwanza swala.
Ya kwanza swala.
Au nimekosea shehe wangu? Maana hapa sasa.
Mi pia sijui.
Aha.
Mi pia sijui, ndio maana nauliza.
Sema yake shida yetu wewe kama unaweza kutufunza tufunze.
Kamata sasa, tutulie kwenye kujibu, maana unaweza kulijibu ulijibu.
Mimi sijui, ndio maana nauliza. Mi nipo tofauti kidogo na mwalimu. Mwalimu anauliza kitu ambacho anakijua. Umeelewa? Lakini mi sio mwalimu, mi nauliza ambayo siyajui ili niweze kujua. Kwa mnavyoniambia maana yake mimi pia yananikaa akilini. Kesho na kesho kutwa na mimi nikiulizwa na kuwa najua nijibu nini. Kwa hiyo kumbe nguzo ya kwanza katika Uislamu ni kusali. Alafu nguzo ya mwisho ni kuhiji.
Ndio tunavyoelewa.
Kuhiji ni lazima kwa kila mtu au kuna mtu maalum anatakiwa ahiji?
Ni kila lazima kwa kila mtu.
Lazima kwa kila mtu kuhiji, kwa mwenye uwezo sasa.
Ila kwa wenye uwezo. Kwa mwenye uwezo, sio kwa kila mtu, ila kwa mwenye uwezo wa kwenda kule.
Maana yake sio kwa kila mtu sasa.
Maana sio Gongo la Mboto, labda uende Gongo la Mboto utaenda hata kwa mguu. Huko kwenye nchi za watu, kwenye falme za Kiarabu huko. Lazima utumie gharama ya pesa.
Asanteni sana.
Nawashukuru kwa ushirikiano wenu, kuna vitu nimejifunza kutoka kwenu. Unaona? Haya. Mwanzo wa hiki kipindi tulikuwa na ndugu zangu hapa kutoka Kipunguni B, Kigogo Fresh, Nipo maeneo ya Kigogo Fresh na ndugu zangu mashekhe wangu hapa wamenifundisha baadhi ya vitu nimevijua. Nashukuru kwa kuwa pamoja nasi, lakini huyu bwana anastahili zawadi kwa sababu maswali yote kayajibu kiufasaha. Kwa hiyo naomba nipate zawadi ili nimkabidhi, hatakiwi kumisi zawadi hata moja. Alafu mzee wangu pale apate hata kikombe, mzee wangu anywe chai. Mzee wangu kule sitaki akose zawadi. Hapa ndugu yangu apate vyote, kwa sababu hakuna swali ambalo ameacha yote. Haya, mzee wangu bwana, hii zawadi yako inatoka Africa TV. Hiki kipindi kinaitwa Africa TV, imepita hapa na leo imepita huku mitaa kwenu Kigogo Fresh. Hiyo ndo zawadi. Toa tuione zawadi yako ni nini uliopewa na Africa TV. Mashallah, ni kikombe kutoka Africa TV. Kwa hiyo hapo utakuwa unanywea uji wako wa mwezi wa Ramadhani tena, kama ndo uji wa muogo, kama ndo uji wa mtama, kama ndo uji wa mchele.
Haya, asante, asante. Ila mnapatikana katika station gani pale?
Sisi tunapatikana katika kingamuzi cha Azam. Ukiingia Azam unaenda sehemu iliyoandikwa Other Channels. Ukienda Other Channels pale una switch kwenye channel namba 1 ambayo unaipata Africa TV.
Ndio.
Kipindi kitakuwa kinaruka saa baada ya kufuturu. Kwa hiyo karibuni sana. Ndugu yangu, hii ni zawadi yako wewe.
Asante sana.
Hii ni zawadi yako kutoka Africa TV.
Asante. Asante sana.
Tunashukuru kwa kujibu maswali yetu vizuri. Maana yake wewe ni mtu ambaye umesoma dini na imekukaa, kwa sababu dini hujaiacha. Unajua dini ilivyo, elimu ya dini ukiacha na yenyewe inakuacha, inakutupa mkono.
Inakuwaje?
Kwa hiyo wewe umeweza kujibu hayo maswali kwa sababu ni maswali vigongo. Lakini
Nimejitahidi lakini bado ni mwanafunzi, bado nasoma, sema kadi ya uwezo wangu ndo nimeishia pale uliponiuliza.
tunashukuru sana kwa sababu hata mimi nimejua kupitia wewe, nilikuwa sijui. Mimi nimekabidhiwa maswali tu nikuulize, unaona? Nimeuliza majibu, nimeambiwa atakayejibu na atakufundisha na wewe. Manake wewe ndio umekuwa mwalimu wangu katika kuyajibu hayo maswali.
Basi nashukuru.
Tunakushukuru sana. Ni zawadi gani umepewa?
Basi nashukuru.
Maana mimi nimekuwasilisha, imetoka Africa TV hiyo.
Asante sana.
T-shirt uivae sasa. Oh, t-shirt, kikombe, kuna kitu kingine tena? Oh, kalamu kutoka Africa TV. Sawa. Vaa t-shirt yako sasa tuone unatokeaje ukivaa t-shirt ya Africa TV.
Izuie ishike sasa. Weta, itaenda vipi?
Si ndio inavyotakiwa hivi ikae? Hivi si ndio inatakiwa ikae?
Haina shaka. Ukifua italegea kidogo.
Unakuwa kama bouncer wa timu.
Na haina shaka.
Haya, kwa nini unafuga ndevu?
Asanteni sana.
Unamfuata nani? Wewe role model wako nani?
Ukifuga ndevu unafuata suna za Mtume
Ah, Mtume alifuga ndevu.
na maswahaba yake wote.
Ah, kwa hiyo mimi niko sahihi kumbe.
Uko sahihi.
Au hivi vidogo dogo vya chachando hivi.
Hizo ndogo atakao uziache, usinyoe. Uziache kama shehe wangu yule kule.
Ah, sawa basi itabidi na mimi nifuge niwe kama wewe.
Basi inshallah.
Ila nataka nifuge ndevu, nikimaliza nifuge na kuku.
Sawa, uamuzi wako.
Si ndio nakuwa nafuga ndevu na kuku.
Sawa, kuko si
Nikipunguza ndevu nachinja kuku.
wewe tena uamuzi wako.
Sawa. Haya, tumefika tamati ya kipindi. Kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa na ilikuwa maeneo ya Kigogo Fresh Pugu, Pugu.
Mwisho wa kipindi hiki, maana yake kipindi kingine kizuri kinaandaliwa. Unachotakiwa kufanya ni kukaa mbali na remote yako, usibonyeze, usisite, usishikwe na kitete. Tulia hapo hapo, kaa kwa kutulia. Tunajifunza vitu vya kidini, tunamtafuta Mwenyezi Mungu, tunatafuta kujua vitu vingi zaidi vya elimu ya akhera. Maswali ndio kama hivi, tunachallengeana, tunaelimishana. Na kuomba ukae nasi tena muda kama ulioanza kipindi cha leo ndio kipindi kingine kesho kitaanza muda huu huu, usitoke. Asante, wabillahi taufik. Salamu alaikum warahmatullah.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia.